Tumeishia pale mfalme wa udalme wa kusini amefariki baada ya kupambana kupata dawa ya Prince Elian. Kumbe mchawi yule alitaka sadaka ya uhai wa mfalme, ila mfalme alihisi haya yote, ila aliona mtoto wake ana haki ya kuishi kuliko hata yeye. Baada ya siku 3 kupita tangu Prince Elian apone, mfalme akafariki. Kifo cha mfalme kilileta majonzi makubwa katika ufalme mzima. Watu walikusanyika kulia, wakilia kwa huzuni kubwa, lakini macho ya wengi yakawa kwa mwana mfalme Elian, ambaye sasa ndiye mrithi wa kiti cha enzi. Sister, aliyekuwa bado na majeraha ya safari yake ya kutafuta dawa, alibaki kimya pembeni ya kaburi la mfalme. Moyoni mwake kulikuwa na maswali mazito. Je, kazi yangu hapa imemalizika? Nililetwa kuokoa maisha ya mwana wa kifalme, lakini sasa baba yake amefariki. Ni nini wajibu wangu sasa? Je, niendelee kubaki hapa au ni wakati wangu wa kurudi kwenye nyumba ya sala? Lakini usiku huo alipokuwa akisali, sauti ya ajabu ilisikika kichwani mwake. Sauti hiyo ilionekana kama ishara kutoka kwa Mungu au labda kivuli cha siri kilichomfuata siku zote. Ufalme bado haujapona. Mfalme amekufa, lakini giza bado linakaribia. Utabiri haujamalizika na nafasi yako ipo katikati ya yote. Sister akashika kitabu chake cha sala kwa nguvu, macho yake yakijaa machozi. Alijua sasa si muda wa kurudi, bali muda wa kusimama tena. Elian alikuwa kijana mdogo, bado hana hekima ya kuongoza peke yake. Na Prince Cairo, kaka yake, bado alikuwa na majeraha moyoni kuhusu madaraka. Sister akajiuliza, je, ajitose kuwa mshauri wa kifalme ili kumlinda Elian, au ajitafute njia ya siri kugundua lile giza lililotajwa kwenye sauti hiyo, au atafute mchawi yule tena, maana huenda anajua siri kubwa zaidi. Baada ya mazishi ya mfalme, usiku ulipoingia, Sister aliamua kuondoka kimya kimya bila kumwambia mtu yeyote. Alijua kwamba sauti aliyosikia ilikuwa onyo, na suluhisho pekee linaweza kupatikana kwa yule mchawi ambaye tayari alimsaidia mara ya kwanza. Njia ya kwenda kwa mchawi ilikuwa ndefu na hatari. Alipokuwa akipita msituni, upepo mkali ulianza kuvuma, miti ikapiga kelele kana kwamba inasema siri zilizofichwa. Mara akasikia nyoka mkubwa akitembea barabarani, lakini kitabu chake cha sala kilitoa mwanga na kumfukuza. Baada ya safari ya siku 2, alifika kwenye mapango ya giza ambapo mchawi yule aliishi. Alipomkuta, mchawi alikuwa ameketi karibu na moto mkubwa, macho yake yakimetameta kama anasubiri mtu. Mchawi akatabasamu taratibu na kusema, "Nilijua utarudi, dada wa siri. Kifo cha mfalme si mwisho, bali mwanzo wa jambo kubwa zaidi. Ufalme huu bado umelaaniwa." Sister akashangaa na kumuuliza, "Una maana gani? Nilifikiri dawa uliotoa ndiyo suluhisho. Kwa nini bado kuna giza?" Mchawi akajibu kwa sauti nzito, "Nilikupa dawa ya kuponya mwili wa Prince Elian, lakini sikukuambia ukweli wote. Kuna nguvu ya kale imefungwa ndani ya damu ya kifalme. Kifo cha mfalme kimeamsha laana hiyo. Ikiwa hutaichunguza, basi ufalme wote utaingia gizani." Sister akashtuka, moyo ukawa mzito. Akajiuliza, je, mchawi huyu anasema ukweli au ananipotosha tena? Sister alipomtazama yule mchawi kwa macho ya wasiwasi, alihisi moyo wake unagonga kwa kasi. "Niambie ukweli wote sasa," akasema kwa sauti yenye uthubutu. Mchawi akavuta pumzi ndefu, macho yake yakimetameta kana kwamba anaona nyuma ya pazia la historia. "Sikiliza vizuri, dada wa siri. Ufalme huu haukujengwa juu ya haki wala baraka za Mungu, bali juu ya damu na hila. Mfalme aliyefariki, baba wa Elian na Cairo, hakuwahi kuwa mfalme halali." Sister akashikwa na butwa. "Una maana gani?" akauliza. Mchawi akainama karibu na moto, akachora alama ardhini kwa majivu. Miaka mingi iliyopita, mfalme alisaidiana na wachawi kuweza kutafuta uhuru wa hii nchi, na baada ya kushinda vita mfalme aliamuru wachawi wote wauawe na waliopona pona walifukuzwa katika nchi hii. Ndugu zetu wengi sana walikufa kwa amri moja tu ya mfalme. Haikuwa haki kwetu. Tulibeba chuki na kinyongo hicho kwa miaka mingi sana. Wachawi wote waliopona walipanga kuja kurudi kufanya mashambulizi kama kisasi cha ndugu zao walionyakuliwa roho zao. Mfalme alifanya agano na kabila la wachawi. Alipewa nguvu na mamlaka, alifanikiwa kushinda vita ila hakurudisha fadhila. Basi Sister alirudi kwenye ufalme akiwa amechoka, lakini moyo wake ukijaa mzigo wa siri aliyopewa. Usiku alipoingia ikulu, alimkuta Prince Elian peke yake, amekaa kwenye kiti cha enzi, macho yake yamejaa huzuni kwa kifo cha baba yake. Aliposimama mbele yake, Elian akasema kwa sauti dhaifu, "Sister, kwa nini uliondoka ghafla? Umeniacha peke yangu wakati nahitaji msaada zaidi." Sister akapumua kwa kina, akamkaribia na kusema, "Samahani, Prince. Nilihitaji majibu na sasa nimeyapata.
Ni lazima uyajue hata kama yatakuumiza. Elian akamtazama kwa makini, moyo wake ukijawa hofu. Niambie, kuna nini? Sister akashika kitabu chake cha sala kwa nguvu, kisha akasema kwa sauti ya kina, babu yako, mfalme wa kwanza, alipigana vita vikubwa na kupata ushindi. Lakini ushindi ule haukuwa wa nguvu zake peke yake. Wachawi wa milimani walimsaidia, wakampa nguvu na siri za kivita. Aliahidi kuwalipa kwa uhuru na ulinzi. Elian akakunja uso, akashangaa, lakini historia ya kifalme haisemi hivyo. Sister akatingisha kichwa kwa huzuni, ndiyo, kwa sababu historia ilifichwa. Baada ya kupata kiti cha enzi, babu yako aligeuka dhidi ya wachawi hao. Aliwaua wengi wao kwa hila, akataka ashirikiane na nguvu zao lakini asiwe na deni la ahadi. Lakini kabla hawajamalizwa wote, wachawi walitoa laana. Damu ya kifalme haitapumzika, na vizazi vyake vitakuwa na kivuli cha giza. Elian alinyamaza, macho yake yakitetemeka, akainuka kutoka kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo, laana hii ndiyo chanzo cha ugomvi kati yangu na Kairo. Ndiyo sababu nilihisi mara kwa mara giza ndani yangu. Sister akakubali kwa kichwa, macho yake yakiwa na majonzi. Ndiyo, baba yako alirithi mzigo huu, sasa umefika kwenu. Lakini bado una nafasi ya kubadilisha historia. Swali ni hili, Elian, utachagua nini? Kuendeleza ufalme uliojengwa juu ya damu, au kuvunja laana hii kwa gharama yoyote? Elian akashika kichwa chake, akihisi dunia nzima imebadilika. Prince Elian alikaa kimya kwa muda mrefu, uso wake ukiwa mzito na moyo wake ukiwa na machungu. Baada ya muda, akainua macho na kumwangalia Sister kwa uthabiti. Siri hii haiwezi kubaki hapa. Ikiwa damu ya kifalme imechafuliwa na laana, basi suluhisho pekee ni kwenda kwenye mizizi yake. Tutafute makazi ya wachawi waliosalia na kuwaomba msamaha kwa dhambi ya babu yangu. Sister akashusha pumzi ndefu, akitabasamu kwa huzuni. Elian, huo ni ujasiri mkubwa. Lakini lazima ujue, makazi yao hayako wazi. Wachawi waliosalia wamejificha mbali, msituni mwa giza, sehemu ambako mtu yeyote akifika bila baraka huangamia. Elian akajibu kwa sauti ya imani, bora nife nikijaribu kutafuta msamaha, kuliko kuishi nikijua ufalme wangu unatawaliwa na damu ya hila na giza. Usiku uliofuata, bila kumwambia yeyote katika ikulu, Elian alivaa joho jeusi. Sister naye akabeba kitabu chake cha sala na dawa za siri. Waliondoka kwa siri, wakapita barabara za nyuma na kuelekea msituni. Walitembea siku nyingi, walivuka mito yenye maji yanayonguruma kana kwamba yana roho, walipita katika jangwa la miiba, kila unyayo ukiwaumiza, lakini hawakugeuka nyuma. Usiku mmoja, walikumbwa na ndoto za giza zikionyesha sura ya mfalme marehemu akiwaita warudi. Lakini Sister alisali na ndoto hizo zikatoweka. Baada ya wiki tatu, walifika mbele ya mlima mkubwa uliokuwa umefunikwa na ukungu mzito. Hapo ndipo kulipokuwa makao ya wachawi, sehemu iliyokatazwa kwa wanadamu wa kawaida. Sauti za upepo zikawa kama nyimbo za maombolezo, na miti ikapinda kana kwamba inazuia njia yao. Elian akasimama mbele ya mlango wa pango la siri, moyo wake ukipiga kwa hofu na imani. Sister, ikiwa kweli wachawi wamesalia humu ndani, naomba unisaidie kuwaomba msamaha. Niko tayari kubeba kila adhabu itakayonipata. Sister akamshika bega na kusema, mwanangu, huu ndio mwanzo wa safari ya kweli ya ukombozi. Lakini kumbuka, wachawi hawa si wa kufanyiwa masihara. Watajaribu mioyo yenu, na ikiwa uongo mdogo tu utajitokeza, roho zenu zitamezwa. Wakaingia ndani ya pango, mwanga wa moto ukimetameta kuta za mawe. Ndani, sauti ya kike ikasikika ikiwakaribisha kwa nguvu ya giza na hekima. Wachawi ulio na chuki kubwa na mfalme wanafanikiwa kumwona mtoto wa mfalme mbele yao. Je, unadhani itakuwaje kule mbele? Basi usiache kunifollow na kuandika next, ila pia usiache kusubscribe.